Auctioneer wananichukua, wanavuruga gari, wanatupa vitu nje, wanatutoa nje ya gari, wanachukua gari. Nikasema gari ni nini? Hata hivyo nimepoteza mke. Hivi nikakuwa nimeachilia gari liende. Kama mwanadamu niliogopa, nilitoa machozi, nikasema angalau hata mke wangu angekuwa mzima aone mambo haya ninayopitia. Nikabaki peke yangu, nikakuwa ni kama najuta, lakini Mungu ni nani? Watu hawa nilipopiga simu nikaambiwa na mtu ambaye ni wa mauzo, kaniambia nimepewa hadi saa 8, wanachukua gari langu saa 4, wananiambia limepewa hadi saa 8, ikifika saa 8 watauza gari ili walipe deni lao. Mimi ni mwanadamu kama wewe, naweza kopa kama wewe, naweza chukua loan kama wewe. Usijinyonge. Gari linachukuliwa, kaburi bado liko mbichi, hata maua yenye tuliweka ilikuwa haijanyauka, lakini gari linaenda kwa sababu ya deni. Nilikuwa nadaiwa pesa ngapi? 70,000, 27,000 za auctioneer, 35,000 za mwezi huo, 8,000 zenye nilichelewa nazo, zote zinakuja 70,000. Na naambiwa kwamba hiyo pesa isipopatikana kabla saa 8 basi gari linauzwa. Nilipiga simu kwa ndugu yangu anayenifuata mgongoni, kaniambia ndugu yangu, siwezi kusaidia. Nilipiga simu kwa mjomba wangu ninayempenda, ninayemtegemea, aliniambia ningekuwa Kenya ningekusaidia, wacha nitafute mtu akusaidie. Hadi leo. Nilipiga simu kwa shangazi yangu ambaye tunategemea, Mungu ambariki, aliniambia ningekusaidia mwanangu, lakini sina uwezo. Mi mwenyewe mazishi yamenikula, ugonjwa wa marehemu ilikuwa imenikula, sina chochote, nimebaki na madeni, lakini gari linaenda. Niliachia Mungu, niliinua macho yangu juu, nikasema e Mungu, ikikupendeza nipitie haya. Hata hivi nimepoteza mtu, imeshinda gari. Kwa hivyo kama ulitaka na gari liende, watu waseme vile wanajua, basi Mungu iwe vile umetaka. Nikachukua teksi nikapeleka mtoto shule. Nilipoongea na mtu wa mauzo akaniambia saa 8. Nikasema Mungu wewe unajua. Nilipokuwa shuleni, Mungu atukuzwe. Niko na mshirika, Mungu ambariki, anafanya kwa embassy ya Saudia, Mama Elizabeth Were. Akanipigia simu akaniambia, Apostle, nilikuwa matanga mbio mbio, sikukusalimia na kutumia kitu kidogo kikusaidie. Kitu kidogo kilikuwa pesa ngapi? Sikumwambia gari limeenda, sikuambia mshirika yote gari limeenda. Akanitumia shilingi 20,000. Hivyo hivyo nikadeposit 17,000. Nikasema Mungu wewe ni mwaminifu. Hiyo ni saa 6 hivi kuelekea saa 7. Saa 7 na dakika kadhaa, mzee mmoja, Mungu akubariki mzee Jabuya, ni mshirika pamoja nami, ako Nairobi, akanipigia simu akaniambia, Apostle, sikuja matanga, sikusaidia chochote, nataka nikutumie pesa ili zikusaidie. Alituma 50,000. Mungu ni nani? Mungu ni nani? Nikalipa deni, nikalipa deni, nikadeposit 50,000, zikakuwa zimefika 67,000. Hizi 3,000 zilikuwa rahisi kwangu kupata. Nikapata nguvu, nikaongea na walimu wangu wawili kwa shule ya Mbira, wakanipea hizo 3,000, nikalipa kabla saa 8. Nilitoka shuleni ya Mbira kufika Luanda, gari langu limerudi. Na Mungu inawezekana, na mwanadamu haiwezekani. Najua kwamba unapitia ugumu, mawazo yako ni lugha ya moyo wako. Nilipokuwa natoka Luanda, sikuwa nasema gari limeenda, nilikuwa nasema Mungu, kama imekupendeza basi ikuwe hivyo, lakini nilikuwa naona kwamba gari langu lipo na Mungu ni mwaminifu, amenipa na gari lingine, ameniinua na cheo, amenibariki na maisha. Unayenisikiza, lugha yako, lugha ya moyo ndio ita determine.